Hapo kwa waamuzi, kwanza credit kwa waamuzi wote, sio Omari Mdoe.
Yeah.
Unajua kuna kitu ambacho Watanzania wengi hawajui ambacho kilikuwa kinaendelea jana. Waamuzi wa jana wote wanne walikuwa wamevaa headset. Yaani kuanzia fourth official, vibendera na
Mpaka mwamuzi vibendera na yule wa kati
Kwani mechi nyingine hawavai?
wakati wote walikuwa wamevaa headset.
Mechi nyingine wanavaa pia.
Sasa shirikisho, kwa taarifa nilizokuwa nazo, walinunua, lakini nyingi zimeharibika.
wanavaa zinatumika,
Kwa hiyo waamuzi wengi hawavai, mechi nyingi hawavai.
Inawezekana kama wanavaa afu kumbe hazifanyi kazi pia.
na mara nyingi imekuwa hivyo.
Kwa hiyo jana kilichokuwa kinatokea
Au za Guangzhou nini?
Hatari.
ni kwamba tukio likitokea, waamuzi wote wanne wanaweza kuwasiliana ndani ya sekunde hii
Naam. Naam.
Moja.
na kumsaidia Mdoe. Kwa mfano tukio la Kapombe lile alilojirusha, Mdoe alitaka kufunika, lakini alipata signal kutoka kwa waamuzi wengine, bana kajirusha huyo, acha. Haikuwa.
Yeah.
Ya Mpanzu pia signal alipata. Kuna sehemu, yani kuna matukio Mdoe anajaribu kutapatapa lakini anapata usaidizi. Kwa hiyo kwanza kwa shirikisho, mechi zote waamuzi wavae headset. Hizo zilizoharibika mtajua mnafanyaje, lakini hakikisha tunakuwa na headset za kutosha.
Kwenye hilo Hansi, tupongeze kwenye hicho. Lakini pia jana uweledi ulikuwepo. Unajua issue ni uweledi, mtu anaweza akavaa hata ma headset 10.
Yeah, ni kweli.
Lakini mtu akiamua kufunika anafunika tu. Kwa hiyo cha msingi ni uweledi tu na uadilifu basi.
Sasa unajua sasa hivi waamuzi wengi sasa hivi wanaogopa, waishakuwa na hofu kwa sababu hii fungia fungia.
Ndio.
Na of course ndio kitu ambacho kwa tunakitaka sisi, kwamba mwamuzi awe na nidhamu, awe na hofu kwamba nikifanya kitu cha kishenzi adhabu itanikuta.
Yeah.
Kwa hiyo unapokutana na usaidizi wa wenzako watatu ambao wako nje, wote wameliangalia ile tukio, mnaweza kuliamua vizuri na kwa usahihi.
Kabisa.
To me tukio la Mpanzu ni foul, sio penalty, kwa sababu foul imefanyika nje kwenye box, hakukuwa na contact.
Yeah.
Tukio la Kapombe
Yani sema ni foul ilikuwa nje kwa sababu hata ikiwa ndani mwamuzi akisema ni penalty ni foul pia.
ni foul ya nje. Foul ya nje, yes, foul ilikuwa nje.
Yeah, sahi. No.
Kapombe no penalty.
Ile ilikuwa clean shoulder to shoulder challenge.
Alidai
Then tukio ambalo nadhani waamuzi walijichanganya ilikuwa ni tukio la Tegisi.
Matthew Tegisi.
Kuna ulipigwa mpira mrefu akaenda kushambulia na kichwa, akaenda kugonga mwamba, sema nadhani alikuwa line 1 akanyanyua kwamba ni offside, lakini ukiangalia vizuri alikuwa onside, na kama angefunga tungekuwa na mjadala mwingine kwamba Pamba wamenyimwa goli halali.
Ni offside
Na binafsi nitaishangaa ilitokea kwa Simba pia.
Hata kwa Simba hiyo ilitokea pia.
Sehemu pekee ambayo na mimi naweza ka question pia kidogo ni issue ya muda wa nyongeza.
Ya kipindi cha kwanza.
Mimi inawezekana dakika 3 zikaongezwa, lakini nadhani mwamuzi Mdoe alitakiwa kuongeza muda wake mwingine extra, kwa sababu injury ya Yona Amos imetokea dakika 89. Injury imekwenda kukamilika dakika 81. Kuna dakika 2 pale zilifanyaje?
Ya dakika 91.
Dakika 92,
91.
Ya akamaliza dakika 93 kamili.
91, dakika 91, si ndio? Alafu dakika 2 hapo zimepotea. Means Mdoe alitakiwa kuongeza dakika 2 za kwake extra baada ya zile 3 kufanyaje? Kukamilika, kwa sababu injury imetokea, muda wa nyongeza ukaongezwa. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kilikuwa kina shida na ndo source ya vurugu zilizotokea. Nataka niwaambie, kwa sababu mashabiki wa Simba si wametolewa na mabomu, wamepigwa mabomu.
Kuna vurugu zilitokea kumbe? Sio kwa wachezaji.
Kwa sababu kilichotokea si ndo mabomu yamepigwa juu, ndo kilichotokea.
Yamepigwa juu. Ndio. Kama ukisema amepigwa ni kama amefumuliwa. Tungezungumza habari nyingine hapa.
Kilichotokea ni nini? Baada ya mechi kumalizika,
Mabomu ya kuwatawanya yalipigwa,
ndo mabomu hayo.
ya machozi au
ndio.
Kilichotokea, vyanzo vyangu vinaniambia kwamba baada ya mechi kumalizika, watu wawili wa Simba, Roemam na Matola, walienda kwa waamuzi kulalamika kuhusiana na hiyo issue ya muda. Umeona? Mashabiki
Patrick Roemam meneja manake.
wa Simba nao wakaunganisha mule mule, wakaanza kurusha mawe.
Yeah.
Unajua mawe, watu wameingia uwanjani na mawe.
oho, tatizo hiyo.
Mawe, unajua mawe kabisa. Baadhi ya wachezaji wa Pamba, baadhi ya wachezaji wa Pamba yamewakuta, na inasemekana hata mwamuzi Omar Mdoe mgongoni amekutana na kitu kizito.
Ina maana walijiandaa sasa, maana uwanjani hakuna mawe, kala mawe.
Umeona?
Mashabiki walikuwa hawataki wachezaji na marefa waingie kwenye vyumba vya kubadilishia nguo.
Wewe umeona wachezaji wenyewe wa Simba walivyotimka. Wakimbia watu wasema kumbe Chama ana mbio kiasi hicho. Sawa.
So
Naam. Naam.
imeleta shida sana. Ingeweza hata kuleta issue za ki tunasemaje, za kiafya
Usalama za kiafya.
Yeah.
kwa baadhi ya watu, kwa sababu mtu kama anajua anarusha tayari ana munkari ya matokeo, si ndio? Kwa nadhani ni vitu ambavyo hata kwa waamuzi jana, of course nawapa 90%,
Sema sasa pia hapo tukiangalia chanzo, kwani mashabiki wakiingia uwanjani hawasachiwi?
si ndo tunarudi sasa kwenye vyombo vya usalama.
Ndo hicho sasa tunarudi hapo.
Ukaguzi mdogo.
Manake yani unajua vitu kama hivi kwa wenzetu, kwa mfano kama Europe kwa sasa hivi haiwezekani kabisa kutokea, kwa sababu ukiingia tu uwanjani you will be subjected to a thorough search, yani kama ile unayoiona airport, sijui night club. Ndio maana these days hata Marekani kwa mfano, zamani Marekani kwenye masuala ya entertainment haya ungeweza kusikia tukio kwa mfano kwenye night club mtu kapigwa risasi.
Yeah.
Kwa mfano kuliwahi kuwa na tukio moja very famous lilimhusisha P Diddy, J-Lo na rapa mwingine anaitwa Shine. Alienda jela miaka 10 kwa sababu ya kumpiga mtu risasi ndani ya club. Lakini siku hizi huwezi kusikia matukio kwa sababu kabla ya kuingia wewe utafanyiwa ukaguzi thara kuhakikisha kwamba kama una kisu, una chochote kile, haiwezi kutokea.
Ukaguzi unafanyika.
Kwani majukwaa si ya nini? Yale majukwaa watu wanaokalia.
Au ni uwanja wa wazi, yani hakuna sehemu watu wanaingia tu stoloway.
Sasa kwa bahati mbaya
Majukwaa si yale ya si ya cement yale. Sasa mtu si anabomoa tu.
anaingia tu.
Si anabomoa chini tu anarusha.
Anabomoa simenti ndo ana hamna, haiwezekani.
Then
Inawezekana tayari amechoka muda mrefu.
no, mimi kwangu mimi nawasisitiza sana askari polisi wawe vigilant kwenye hilo eneo, kwa sababu huu ni mchezo wa mpira.
Hamna bwana.
Hatuko tayari kupoteza.
Na Jeff, nasikia kuna baadhi ya watu wa usalama jana walikuwa wamepigwa na butwa baada ya yale matokeo.
Watu wa usalama.
Wale wanaodumisha ulinzi.
Sasa unajua hiyo kiufupi ni kwamba Simba na Yanga zipo kila sehemu. Sawa sawa.
Lakini nataka kuzungumza kitu kuhusu Francis Baraza.
Naam, ulikuwa unataka ongezea nini Magunga? Yeah.
Unajua kwenye mchezo wa jana Mkai, inawezekana tukazungumzia sana Simba kwa nini imedondosha alama.
Yeah.
Lakini inawezekana Baraza akawa anawahoji vijana wake kwa nini hawakuondoka na alama tatu. Kwa sababu kwanza Pamba ndo timu ambayo ina muundo wa kiutendaji wa tofauti ndani ya uwanja katika timu zote 16 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Labda Magunga, kabla hujamalizia hoja yako, kuna mtu ananitumia message hapa anasema, kaka G, mwambie Hans Kirumba mawe yapo nje tu ya pitch, kuna rough surface na sio kwa hiyo uwanja huu wenyewe
Umeona? Naambia mimi
Sasa hiyo ni hatari sasa.
Mtu anaweza karuka tu pale.
Kwa kumbe mawe
kwa hiyo kumbe
mawe yapo.
yanapatikana cheaply.
hawakuingia nayo pale pale ndani, zana zipo.
Na idadi ya watu wa usalama wanakuwa wachache.
Yaani ndani kabisa uwanjani.
Ina maana ukitoka kwenye ile pitch nje kuna nani?
Unajua hata idadi ya askari inakuwa sio wengi.
Sasa hiyo ni mbaya.
Viwanjani?
Sasa hiyo ni mbaya hiyo.
Viwanjani.
Alafu watu wanapaswa kuelewa kwamba kila kitu kinachotokea sasa hivi kwenye event,
Akiwa ukizingua mtu acha apigwe mawe tu.
Sio kweli.
no, Mkai,
Sio kweli.
Unaongea tunaangalia kule.
hiyo kauli unaoisema ni hatari, kwa sababu unajua nchi yetu inakwenda kuhost AFCON.
Kwa nini?
Event yoyote ile, sawa, event yoyote ile ya kimichezo ama ya mpira ambayo itazua vurugu inafungua loophole. Majuzi hapa kuna mwandishi yule wa Ivory Coast, Mama Dugei, alizungumza kiutani utani tu kwamba bwana, East Africa hakuna barabara.
Naam.
Ile kauli ilijadiliwa, ilizua mjadala mkubwa ambao mpaka sasa hivi tunahitaji kumprove wrong kwamba bana, huku barabara zipo, sio kama hivyo unavyofikiria.
Yeah.
Kwa hiyo event kama hii ya hooliganism ikitokea kwenye ligi kuu ni hatari. Kwa hiyo bodi ya ligi na TFF issue ya
Na video zipo
Kwanza Jeff,
usalama isimamie
zimesambaa.
kwa jana mashabiki wa Simba hawakufanya ipasavyo. Sio kitu kizuri.
Sahihi,
kabisa.
Kwa sababu kiuhalisia kwa waamuzi wa jana, kiukweli game walichezesha vizuri sana.
sahihi.
Sana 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 sana.
Kwani mashabiki wa Simba walikuwa na mind mwamuzi ama wana mind timu yao?
Si
Wana mind waamuzi
Wana mind
waamuzi.
And of course
maamuzi.
na wachezaji wa Pamba pia.
hakuna lolote kati ya hilo ambalo ni sahihi for the record.
Yaani unasikia Jeff, waliopigwa pale ni waamuzi na wachezaji wa Pamba.
Wao walikuwa wana mind waamuzi. Wao walikuwa wana mind waamuzi.
Yaani sasa Pamba itakuwa alipigwa kwamba kwa nini wamekaza.
Na hii ni kwa sababu wameenda na matokeo uwanjani.
Ndio shida hii.
Furaha iliwazidi sana baada ya Yanga kutoa sare.
Basi waliamini wanakwenda kushinda tu. Niliwapa tahadhari. Hujauvuka mto wa Pamba. Kwa nini unakatika viuno?
Afu kweli niliiona.
Kwa nini unatabasamu unafurahia?
Po, baada ya mechi ya Yanga kumalizika, niliona umeposti na ulitukanwa sana.
Utani wa jadi.
Ndio.
Ukasema Simba msifurahi sana kesho.
Mnacheza na Pamba. Kwa hiyo kiufupi, asilimia kubwa ya mashabiki wengi wa Simba walijua ile game wanachukua alama
Kweli niliona.
Tatu.
tatu. Pamba Magunga anaizungumzia kwa uzuri sana. Pamba ni moja kati ya timu ambayo imekamilika sana.
Wako vizuri.
Kwanza wachezaji wao, spirit ya upambanaji uwanjani ni ya kiwango cha hali ya juu sana. Tazama game waliocheza na Azam FC.
Yeah.
Ikopi na game ya Simba jana.
Afu pia wana kocha mzuri. Kocha ambaye yuko active. Ujue jana na dakika zote.
Hata game yao ya kwanza ambayo walicheza, nafikiri sio game ya kwanza, mechi ambayo walicheza dhidi ya Young Africans Benjamin Mkapa. Walipoteza, lakini kuna vitu vingi chanya ambavyo ulikuwa unaviona kwenye game yao. Na nilikuwa nawazungumzia hapa, nilikuwa na ukiwatazama vizuri Pamba, angalia wachezaji wao 11 ambao walianza jana. Alafu nenda kaangalia wachezaji ambao walikuwa kwenye bench jana.
Yeah.
Kuna wachezaji ambao wana quality wako kwenye bench la Pamba, wakina Yonta Kamara, Shasiri Naima na John Nakibinge, Paul Kasindi, wakina Kibailo, wote hao ni wachezaji, I mean Charles Kadikilo, wote ni wachezaji ambao wanaweza kukupa kile ambacho anakihitaji.
Kina Yonta. Yeah.
Nilikuwa nazungumza kwamba Pamba ndo timu pekee ambayo ina muundo wake wa kiutendaji ndani ya uwanja ukifananisha na vilabu vyote vilivyosalia 15. Baraza yeye amejaribu kutengeneza mpango ama mtindo wa uchezaji kwa kuzingatia ubora wa wachezaji aliokuwa nao. Anatumia mstari wa watu watano wakati wa kujilinda, hasa akiwa kwenye eneo lao. Amefanya mabadiliko ya majukumu kwa baadhi ya wachezaji na amemudu kwa manage wale wachezaji na anampa kile ambacho anakitaka. Unajua leo hii ni kutoka kwenye nafasi yako bora mkae uwanjani. Let's say ni mshambuliaji. Nakwambia kuanzia leo utacheza mlinzi wa kulia au mlinzi wa kushoto. Kuna namna inaweza kukuchukua. Utakubali, lakini kutoka kwenye yale majukumu uliyoyazoea kwenda kwenye majukumu mapya, kuna wakati nakupa ugumu. Angalia majukumu ya Mwashinga ndani ya timu. Mwashinga alikuwa ni kiungo mkabaji kabisa, na jana kipindi cha pili baada ya kuingia Brian Shianda alirudi kwenye eneo la kiungo. Lakini sasa hivi Mwashinga anacheza beki wakati upande wa kushoto. Katikati anacheza Mangalo, wakati upande wa kulia anacheza Kenneth Kunambi. Kunambi ni fullback, lakini amembadilisha kutoka kuwa kama mlinzi wa kulia mpaka kuwa beki wakati upande wa kulia. And then ana watu wawili ambao wanatumika kama ma wing back. Ibrahim Abraham amefanya kazi nzuri sana akiwa na Tanzania Prison. Lakini pia kuna Hassan Jafari anatumika kama wing back wa upande wa kulia. Katikati ya kiwanja kuna Siwa, kuna Kevin Nashon, kuna kiungo jina limenitoka ya Samuel Antwi, Pauline Kasindi. Lakini pia njoo kwenye eneo la ushambuliaji kuna watu wengi. Jana ameanza na Matthew Tegisi.
Ila Matthew Tegisi ana ufundi mwingi sana mguuni akiwa na mpira.
Yeah, unajua ambacho jana alikuwa anakitaka Baraza ni kwamba aliangalia, aliyofanyia vizuri Simba analysis. Akagundua Simba usiwaruhusu wadhibiti ile phase ya kwanza. Yaani ukiwaruhusu wapasiane kutoka kwao pale waje kwetu, watakuletea shida. Kwa hiyo Simba pia hawajaanza na mshambuliaji wakati halisia, wameanza na Elie Mpanzu. Kwa nini tufanye Simba tuwalazimishe kupiga mipira mirefu? Jana kama ulitazama mechi, Kasale alipoteza sana ile mipira. Kama ulitazama mechi vizuri, kuna wakati Tegisi alikuwa anaweka pressure kwa Kasale, Kasale inamlazimu apige mipira mirefu. Sasa akipiga mipira mirefu, tayari mpangilio wa Simba uwanjani walikuwa wamejipanga kwa sababu ya kucheza kutokea nyuma na sio kwa kupiga mipira mirefu, bali kwa kupasiana pasi fupi fupi. Kwa hiyo unapopiga mipira mirefu, Pamba wana faida, kimo cha Mpanzu na Mangalo. Mangalo ana kimo kirefu zaidi kuliko Mpanzu, alafu pia Mangalo yuko aggressive kweli kweli, kwa anakuwa wa kwanza kushinda ile mipira.
Iko tough
Ukija kwenye eneo la kiungo, Pamba viungo wao wengi wana uwezo wa kushinda ile mipambano kwa sababu kwanza wapo aggressive, ni wakakamavu kweli kweli, lakini pia Simba na wenyewe anajaribu kuwalazimisha Pamba kupiga mipira mirefu.
Yeah.
Wakati huo Baraza alikuwa amejiandaa Mkai. Kwa nini nakwambia alikuwa amejiandaa? Ni kwa sababu alianza na washambuliaji wa kati wawili. Peter Lwasa ni mshambuliaji wa kati, amefunga magoli 8 akiwa na Kagera Sugar, unanielewa, msimu uliopita. Lakini pia Matthew Tegisi Ana kimo kizuri.
Yeah.
Kwa kipiga mipira mirefu, angalia hata position ya Zabona Mayombya. Jana Zabona alikuwa akai pembeni sana, anakuja ndani. Kwa nini? Ni kwa sababu ikipigwa mpira mirefu tuna Tegisi ambaye atashinda mpira wa kwanza, lakini mpira wa pili washaunda mazingira ya watu kuushinda kwa sababu tayari wapo katika mazingira ya karibu karibu.
Naam.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.